Ndio hiyo. Huu safari niachie mimi.
Baba, nakwambia huyu mtoto niachie mimi. Huwezi.
Na nikienda.
Baba, ukiweza nakula ndala, nenda.
Hizo utakula mpaka 100.
Nitakwambia nenda.
Nikienda pale. Ukae kwa kutulia. Uangalie ninachokifanya.
Natulia, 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 lakini zamu yangu niachie mimi.
Eh, sawa.
Eh, niachie.
Unajua kama mimi ndio kufanya. Angalia vizuri.
Unaona mpasuo? Huu mpasuo utu uzima. Nakwambia hivi, yule mtoto jino hii
Sio karne hii. Unajua karne ngapi? Karne 21.
Hata kama ni 22, 21, 22, kweli huyu
Nakwambia unatembea na tishu sasa hivi jioni, tishu ya nini? Umekula nini?
Si swaga.
Una kitambaa leso. Wewe una leso kama hivi.
Uko wapi? Unaona? Sasa hii tishu na nani? Sasa mimi nitatupa Mimi nanunua kila siku.
Tishu ni chafu.
Wewe yule mtoto kuja nikwambie.
Kama unabisha, ngoja mimi niende. Au unaanza wewe?
Anza mimi.
Eh, haya sawa.
Hiyo swaga yangu mimi kwanza naanza, alafu ujue kabisa kwamba wakongwe ni wakongwe. Sawa? Tulia.
Nenda.
Ngoja nikuonyeshe. Tena ngoja kwanza, kuna kitu kimoja nimesahau. Naomba simu yako.
Ah, unaona hata simu huna.
Si namba kidai, ili namba wewe kazi.
Na na simu na bado unchi. Unaona sababu ngoja nikapost kali kwanza hapa ndio utaona. Akija hapa mtoto ananiambia, Wewe mwanangu mimi sikuachi.
Kata kamba hiyo.
Sikuongea kitu. Nenda, utaona.
Ngoja nikuonyeshe kazi.
Ngoja nikae vizuri.
Ngoja nikuonyeshe kazi.
Eh, jamaa, wewe vipi?
Naona unapunga upepo. Uko Facebook. Una chat. Watoto wa Facebook hawa. Simu gani? Sasa bwana, hapa kuna upepo mzuri. Ukikaa hapa uhuru kunguru, kuna kunguru. Na ukiwa huku unakuwa unaona mayai yale ya mamba, kenge, chura dogo dogo. Sasa hii bwana, Tandale ni ya kwetu. Sisi tunakupenda Tandale na sisi ndio wazao wa Tandale, tena wako vizuri, hakuna pambano. Umeona Tandale yote hii wote wanajua kwa tumbo, Tandale kwa nani, wote wanajua. Eh, wewe unataka ah, Bunju ana kama mdogo wangu kule, ana kama mdogo wangu. Ora ndugu yangu, yule ni chawa yangu. Manake ukimwangalia, hebu mfesi kwanza. Ukimwangalia yule ni chawa wangu. Yule asikwambie chochote, kwanza ni kunguru, ni mjinga tu. Nimemtoa kwa Kigoma huko, alikuwa mama yake anauzaga ngano, anauza ngano. Nimemkuta siku moja yuko shambani kwenye ngano, amechafuka vibaya mno. Eh? Tena sio kuta hata watoto wanaocheza cheza wanamzidi akili, hana akili kabisa hata moja. Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nina huruma, na huruma na moyo wa kanisa, Ukristo umenijaa mimi. Yule bwana kuna kipindi fulani alikuwa ni mtu fulani pale kijijini anabebaga ngano, anavuna ngano, wakamuomba kwamba labda pengine toke mtu amsaidie. Nikaenda kumsaidia mimi hapa mjini, namlisha mimi zile laba zile, namvalisha mimi. Ah, nakutania vipi? Si yule alikuwa namteta lile koti alilovaa lile, si unaona koti langu ni nzuri kuliko la kwake, umeona? Eh, lakini namvalisha kila kitu mimi, na alikuwaga ni maskini wa nywele. Nashangaa sasa hivi ameanza kuota nywele, alikuwa anapaka kalolaiti kwenye nywele. Hela zangu hizo, umeona? Kwa hiyo hata pale alipo ana simu, lakini hii simu nitampa tu, hana shida, nitampa. Lakini mimi nisiongee sana, sababu sisi wenye hela tunaga maneno jibu bwana, hatunaga maneno mengi, hatuna maneno mengi. Sasa basi, mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa natamani nikuambie jambo ambalo linasibu ndani ya moyo, lakini sina uwezo wa kuongea kwa sababu yule anafanya kazi gani? Kazi yake yeye ni kuniongelea mimi, anashindwa kunijibu. Kitambaa, naomba uniokote kitambaa. Jamani. Naomba. Au basi. Sasa nitamwita, ukiona anakuja, akikwambia chochote kile, ujue mimi ndio nimekwambia, kwa sababu tayari mimi namlipa mshahara. Eh, umekubali? Asante tototo. Sasa akikwambia chochote wewe ujue ni mimi. Eh, nitakuwa nakupa ishara. Akikwambia chochote kile Ni mimi, sawa? Akwambia hata sijui I love you, ni mimi. Akwambia anakupenda ni mimi. Akikwambia kwamba sijui ni mimi, kila kitu. Mimi nimekwambia kila kitu. Ni mimi. Usisahau kila kitu ni
Mzigo tayari. Umemaliza zamu yako.
Zamu yako.
Wewe niendelee.
Sasa kama utakuwa na swaga kunizidi mimi.
Sawa. Wewe bwana ni
Nimekwambia nakula nini?
Mimi ndo naenda.
Sawa? Sawa. Nimekwambia ukifanikiwa nakula ndala. Ukimchukua yule Nazila.
Una zila hizi. Hizi mandala Unakula.
Na shahidi tena hii daraja. Nakula.
Poa, leta simu yako.
Sawa, chukua simu yako lakini Usimwambie kama hii simu ya kwako.
Yaani mpaka simu nakuazima.
Mwambie kwamba ni ya wote hii simu.
Ya wote.
Eh.
Wewe niache mimi nijue mimi ndo kuongea nini.
Sawa.
Mambo. Umependeza. Sasa tunaenda. Yaani mimi na wewe hakuna kitachoshindikana. Yaani tukipita hivi mtaani watu wanakuambia, "Oh, mzee kapo." Yaani utakuwa na wivu na sisi. Kuna mrugaruga alikuja hapo mwanzo. Yule jamaa kwanza akili yake. Ana akili yote pale alipo pale maneno yake aliongea yale yote. Sijui kakwambia nini lakini yule hajielewi. Soma mambo ya kodi zake mimi ndo mwenyewe. Kwanza kusomea utumishi kwa na wazee kama wale. Wazee hawana kitu. Kwa sababu mzee mwisho wa siku utaenda na wapi? Kupiga naye picha utaogopa. Ana sura mbaya. Kutembea naye nje utaogopa. Ana kama pozi ana swaga za kutembea. Sio unasema some boy. Tukikaa tu kama tumechill. Kila mtu anatamani, oh, jamaa anaishi wapi? Ushemeji anatoka wapi? Hata kwa mashoga zako utatuposti. Mashoga zako ukienda unaambia huyu jamaa ana kasi fulani, akasema Masaki, Madale, Tandale nini. Sisi kwetu. Mtu mzuri unasema. Mtu kukupenda. Sio mtu mzuri. Sana. Yaani una sura fulani hivi, ukicheka kidogo. Ah, unanimaliza wewe mtoto. Nikupende mwenzangu. Unakubali? Hey, jamani, hey. Pole pole. Nilijua tu lazima nitakubali. Kitu cha kwanza. Au tuende sehemu fulani ya amazing. Yaani tukienda kule kila mtu anashangaa. Hao watu wametokea wapi? Wamezaliwa wameshushwa. Kwa sababu hakuna kufanana na sisi.
Yaani mpaka upite.
Kwa dakika moja. Nakuja dakika moja. Kwani kwanza kule, alafu narudi sasa hivi. Nataka nimwage yule ni naondoka na wewe tunaenda sehemu out. Dakika moja. I'm coming. Oh, yes.
Sawa.
Hizo utalamba.
Nitakula.
Ah, sasa hivi.
Nitakula. Wewe nitakula ndani.
Nakwambia. Ah, kuchomoa eh.
Au kuchomoa.
Kila kitu nacho. Pigo kali. Elza mbona sura safi.
Okay, fine. Take action. Nitakula ndani, sio?
Ah, utakula.
Okay, ready? Baby. Come here.
Yaani wewe unamuita baby.
Come here.
Eh, unamwita baby. Hatushamchukua. Huyo ni wetu. Wewe, kubali hivi. Sasa mbona unamkumbatia huyo?
Mama au baba. Mimi nakwambia hivi. Sisi na uzee wetu.
Mwanamke umepofoka na nini? Angalia kwa jinsi alivyo.
Bwana Makoti. Mama, swaga si umeona? Nina hela. Simesha nikubalia. Naomba kitambaa unitetee. Ngoja uone anapokuta kitambaa. Naomba unitetee kitambaa.
Una kazi tena. Asante sana. Asante.
Umeona? Mimi bwana Makoti nimeshang'oa mtoto na kwa saundi ambazo ulienda nazo ulikuwa unanitongozea mimi.
Yaani mimi nakuongea.
Eh, nimeshakwambia masi nikwambia kwamba atakacho kukuambia ni mimi mwenyewe. Asante baby. Chochote utakachokuwa unamwambia Utakuwa unanielezea mimi. Na by the way ni kwamba mimi nishakufundisha kauli usiongee kabla ya mtu wako anaongea na unaongea. Nimekwambia kwamba utakachokiongea pale ninakuwa mimi ndio na speech. Mtoto amekuelewa. Alikwambia maneno mazuri.
Baba, nataka niseme kwamba ananipenda mimi huyu.
Asante sana. Asante. Hey, si umemwambia kwamba nani baby? Hey. Ni sio out, naenda ghetto. Umesikia? Nampeleka shemeji yako nyumbani. Kwa hiyo siku nyingine usinitongozee.
Ndio kwa ndiye mwenye mbaya, mwangalie kwanza. Una sura. Yaani unaona maana mnaendana kwanza ovyo ovyo mwanaume ovyo, kila mtu ovyo.
Kwani anafanana na bibi yako huyu?
Nendeni huko, hamna lolote.